Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuna tufanye summary vizuri kwa pamoja. Na naomba fungua katika Warumi ile sura ya 4 mstari wa 17. Tutafanya summary fupi tuone mambo makubwa manne yaliyoandikwa katika ile sura ya 4. Warumi ile sura ya 4 mstari wa 17. Biblia inasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwauisha wafu. Penda mambo haya, mambo ambayo tutaenda kuangalia, uyaangalie vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasema kichwa cha somo, imani ya Ibrahim katika Mungu. Amina. Imani ya Ibrahim katika Mungu. Amina. Kama tunavyofahamu, Ibrahim anaitwa baba wetu, baba yetu wa imani. Kwa hiyo tuna summarize kwa kuangalia vizuri imani ya Ibrahim katika Mungu. Na Ibrahim tunapomtaja ni baba yako, ni baba yetu. Amina. Kwa hiyo tunaangalia kwa umakini. Anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Mungu anamwambia Ibrahimu, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu alipokuwa anaambiwa kwamba nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, kumbuka pointi hii, Ibrahimu hakuwa na mtoto. Ibrahimu hakuwa na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa na nini? Na mtoto. Lakini Mungu anamwambia nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Ni neno linatoka kinywani mwa Mungu. Amina. Na Mungu hazungumzi na Ibrahim tu. Mungu anazungumza. Mungu ni Mungu, sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Anazungumza na wewe mambo ambayo anaongea na wewe lugha ambayo wakati mwingine huwezi ukaielewa. Hizi tunaangalia neno la Mungu. Anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliye muamini, yaani Mungu mwenye kuuisha wafu. Mungu mwenye kufanya nini? Mwenye kuuisha wafu. Yaani anawafanya watu waliokufa wanapata uhai. Tuko pamoja? Hilo neno naomba uliangalie vizuri. Mungu mwenye kuuisha wafu. Maana nguvu yetu inatakiwa tuwe na imani kama ya baba yetu. Mungu mwenye kuuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuweko kana kwamba yamekuwako. Mungu anataja mambo yasiyokuweko kana kwamba yamekuweko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa naangalia maneno hayo, kanijia mstari mmoja katika ile Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Nikaulinganisha na huo mstari. Naomba usikilize vizuri na uelewe. Amina. Kama una Biblia unaweza ukasoma. Unasemaje mstari wa Biblia? Tusome kwa pamoja kwa sauti. 1 2 3 twende. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Amen. Mungu aliamini akanena, akatamka. Mungu aliamini. Yaani Mungu anasema kwa imani. Na Biblia inasema hivi, lakini kwa kuwa Mungu anaamini, anatamka kwa kitu kisichokuweko kwamba kiwepo. Unaelewa? Wapendwa, unaelewa nachokizungumza? Mungu anaamini. Alilipoona kwamba kuna giza, aliliona giza kwa macho yake. Mungu aliamini, sio kwa sababu ya kitu chochote. Aliamini akasema na iwe nuru, nuru ikawa.
Sasa mimi na wewe tunapoona giza tunasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema lakini kwa kuwa tuna roho ile ile, roho ipi? Roho ya Mungu ile ile ndani yetu ya uumbaji. Kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, tuna imani ya Mungu ndani yetu, tuna roho ile ile ya Mungu. Maana pasipo Roho Mtakatifu hakuna chochote kilichofanyika. Mungu alisema, Roho Mtakatifu aliyekuwa ameatamia juu ya maji akaanza uumbaji. Na Yesu amekuja ndani yetu, amekuja na ametupa na roho wake. Na hapa Paulo anasema lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ndani yetu, tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini. Huyu aliyeamini ni nani? Kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Ni nani aliyeamini? Hapa Biblia inamzungumzia nani? Mungu aliamini. Biblia inasema na kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Aliyeamini na kunena ni nani? Hapa ni Mungu. Sasa inarudi, neno linarudi, anasema sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Kuna haja ya kuzungumza lugha. Unajua tulikuwa na rais wetu mzuri, Rais Magufuli. Alianza kutamka Tanzania sio maskini, hatuhitaji kitu chochote, tunaweza kufanya. Aliamini na kwa kuamini akaanza kunena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipoanza kunena kuna mambo yalianza kutokea. Yaani hiyo principle, usipoamini huwezi ukazungumza. Amina. Unaamini kwanza. Sasa angalia mstari huu anasema hivi, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini. Mbele zake yeye aliyemwamini Mungu, yaani Mungu mwenye kuuisha wafu. Sasa hapa neno linaposema mwenye kuuisha wafu, wewe usifikirie tu maiti. Fikiria vitu vilivyokufa kwenye maisha yangu na kwenye maisha yako, vitu ambavyo havipo. Mungu anakutajia mambo ambayo yanaonekana kwamba yamekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, mwenye kuuisha wafu ayatajale yale yasiyokuwako. Anayataja mambo yasiyokuwako, kama alivyokuwa anamwambia Yusufu, hata kwenye ndoto, kwenye nini, wewe ndugu zako wote watakuinamia, jua na mwezi vinamuinamia. Anayataja yasiyokuweko kana kwamba yamekuweko, anayazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema hivi, hayataja yale yasiyokuweko kana kwamba yamekuweko. Angalia, tuendelee mafafanuzi kidogo. Mungu alimfanya Ibrahim kuwa baba wa mataifa mengi. Inamaanisha kwamba Mungu aliamini. Yaani Mungu kumfanya Ibrahim kuwa baba wa mataifa mengi, aliyasema hayo kwa imani. Yaani Mungu aliamini. Hapo akamwambia Ibrahim, wewe nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aliamini. Na Ibrahim akaamini. Naona hapo Mungu aliamini, alafu Ibrahim naye akaamini. Mungu aliamini akasema kwa Ibrahim, na Ibrahim naye akaamini. Unaona hizo pande? Yaani Mungu anaamini, anasema kitu. Sawa sawa. Anasema Mama Faraja, wewe kwa jina langu utatoa pepo kwa jina langu. Alafu na wewe kazi yako ni kuamini kwamba kwa jina la Yesu naenda kutoa mapepo. Mungu akisema na wewe unabidi uitikie, ukubaliane naye. Tuko pamoja?
Anasema hivi, kwa hiyo ni nani Ibrahimu aliyemwamini? Ibrahimu alimwamini, Ibrahimu alimwamini Mungu. Imani ya Ibrahimu iliyotambuliwa na Mungu inaweza kugawanyika katika makundi manne. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuja hapo, tuna summarize. Imani ya Ibrahimu iliyotambuliwa na Mungu inaweza kugawanywa katika makundi makuu manne. Sawa? Imani ya Ibrahimu iliyotambuliwa na Mungu inaweza kugawanywa katika makundi makuu. Maana Ibrahimu yani ni manne. Ni mafupi tu. Kundi la kwanza. Sawa sawa. Hapa tunapozungumza Ibrahimu tunazungumza Ibrahimu na Sara. Maana ni mke na mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kundi la kwanza, Ibrahimu na Sara walimwamini Mungu ambaye huwafufua wafu. Point ya kwanza. Walimwamini Mungu. Unajua chanzo chetu hata cha kuokoka sisi, Warumi ile sura ya 10 mstari wa 9. Mtu akimkiri Yesu kwa kinywa chake ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwake ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu, ataokoka. Lazima kila mmoja uwe na imani ya ufufuo. Unamwamini Mungu anayeweza kufufua vitu vilivyokufa. Nasikia nje? Uwe, yani imani yetu, kuna vitu hata kama unaombea kitu, unamwombea mtu, unaombea jambo, tuwe na imani ya yule Mungu anayeweza kuleta uzima katika kitu kilichokufa. Tuwe na imani ya ufufuo kwamba tunamwamini Mungu anayefufua kile kilichokufa. Kwa hiyo Ibrahim, kitu cha kwanza, walimwamini Mungu ambaye huwafufua wafu. Ni jambo la kwanza. Aliamini kwamba Mungu hufufua. Hiyo inakuwaje? Kwa sababu Biblia inatuambia alipokuwa analiangalia tumbo la Sara mke wake lilikuwa kama limekufa. Tunajua tumbo la bibi mwenye miaka 90. Lina, yani liwe la mzungu, liwe la Mwafrika, liwe la nani, yani linakuwa limesha, yani lina kama magamba magamba fulani yani. Lakini akiliangalia lile tumbo alikuwa anabaki kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia jambo hili. Mungu alimfanya Isaka azaliwe kutokana na miili ya Ibrahimu na Sara ambao walikuwa karibu kufa. Sikiliza vizuri. Mungu alimfanya Isaka azaliwe kutokana na miili ya Ibrahimu na Sara ambao walikuwa karibu kufa. Ile miili ilikuwa haina uwezo tena wa kuleta kitu duniani kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa haina nguvu, ila Mungu mwenyewe aliitia uzima, aliifufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaka aliyezaliwa akiwa na umri Ibrahimu wa miaka 100 na Sara miaka 90 ni mtoto wa ahadi ya Mungu. Imani ya Ibrahimu ilionyesha baadaye katika tendo la kumtoa Isaka mwanae juu ya madhabahu. Imani ya Ibrahimu tunamuona ilidhihirishwa Mungu alipomwambia mtoe mwanao wa pekee.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaiona kwamba Ibrahimu aliamini kwamba hata Isaka aweza kufufuliwa na Mungu baada ya kumtoa sadaka. Ibrahimu alikuwa na imani ya ufufuo kwamba Mungu aweza, hata akimchinja Mungu anao uwezo wa kumfufua. Namba mbili, hiyo kitu cha kwanza, imani ya Ibrahimu, walikuwa na imani ya ufufuo iwasaidia. Namba mbili, kitu cha pili nimekuambia Ibrahimu alikuwa amesimama kwenye mambo manne ndiyo yaliyomsaidia. Cha kwanza nimesema alikuwa na imani ya ufufuo. Cha pili, Ibrahimu alimwamini Mungu ambaye anaviita vitu ambavyo havipo kuwa vitu ambavyo vipo. Namba mbili nimesema Ibrahimu alimwamini Mungu ambaye anaviita vitu au anavitaja vitu ambavyo havipo, kitu ambacho hakipo kana kwamba kipo, kwa sababu ya ahadi tu ya Mungu aliyosikia. Alikuwa anasema. Kwa hiyo Mungu alipomtoa Ibrahimu nje akamuonyesha nyota za mbinguni, nyota tunazoziona stars. Alafu akamuonyesha mchanga, akasema uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni, uzao wako utakuwa kama wingi kama mchanga wa baharini. Akamwambia hivyo. Bwana Yesu sasa Ibrahimu akaanza kuona kile Mungu alicho. Biblia inasema Ibrahimu akiona ahadi ya Mungu. Yaani alianza kuona, sio kusikia tu, kuiona ahadi ya Mungu. Kila anapoamka anatazama juu, anaangalia nyota za mbinguni. Yaani Biblia inasema akaanza kumtukuza Mungu, akaanza kumpa Mungu sifa. Anaona uzao wake, lakini ana mtoto hata huyu. Wapendwa, tunaelewa? Tuko pamoja? Biblia inasema hivi, hilo ni jambo la pili. Alimwamini Mungu anayeita vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo. Mungu ndiye anayeumba vitu bila kitu. Kumbuka hicho. Mungu ndiye anayeumba vitu au kitu bila kitu. Mungu hategemei kitu chochote ili kitu kifanyike. Tuko pamoja? Mungu ndiye anayeumba vitu bila kitu. Anafanya vitu bila kitu. Hategemei material fulani. Alikuwa anajua, aliwatoa wana wa Israeli Misri miaka 40. Anajua maji yatatoka wapi, chakula kitakuwaje, ulinzi wao utakuwaje. Hakutegemea kitu chochote. Hategemei kitu chochote. Akisema kitu, yeye anataka uamini tu. Amina. Wewe uamini alichokisema. Ahadi ya Mungu ni kweli. Akisema kitu, usianze kutafakari hii itakuwaje. Mradi Mungu amesema, mwachie Mungu. Amina. Tuko pamoja? Anayeita vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo. Imani ya Ibrahimu ilikuwa imani yake kamili katika uwezo wa Mungu wa kuumba. Imani ya Ibrahimu ilikuwa imani yake kamili katika uwezo wa Mungu wa kuumba. Ibrahimu alimtarajia Mungu anayeweza kuumba, maana amesema Mungu ni muumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Namba 3, Nimekuambia ni mambo manne aliyomsimamisha Ibrahim katika ile imani. Summary, hii ni summary. Namba 3, alitumaini na kuamini yasiyowezekana. Ibrahim, naposema Ibrahim, uchukue Ibrahim alafu na mimi pia na wewe pia. Mungu akiwa amezungumza. Namba 3, alitumaini na kuamini yasiyowezekana. Ibrahim alitumaini na kuamini yasiyowezekana. Amen. Nilikuwa natembea siku moja nikaona gari imeandikwa impossible is possible. Impossible is possible. Yasiyowezekana yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitumaini na kuamini yasiyowezekana. Ni mambo mangapi Mungu anatuambia katika hali ya uhalisia hayawezekani? Katika hali ya uhalisia hayawezekani. Lakini Mungu anasema inawezekana. Amina. Kwa hiyo Ibrahim alitumaini na kuamini yasiyowezekana. Tunaendelea. Warumi 4:18. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyo neno, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Bwana asifiwe sana. Ndio hiyo nimesema alitumainia na kuamini yasiyowezekana. Biblia inatuambia huu mstari wa 18 anatuambia naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Alitarajia mambo ambayo yasingeweza kutarajiwa. Mimi sielewi kwa kila mmoja wetu, lakini natakiwa tuwe hivyo. Na haya yatawezekana kama kila mmoja wetu atajenga tabia ya kujisomea neno la Mungu. Ukutane na ahadi za Mungu. Mungu uone anasema nini. Mara nyingi watu tunashindwa kuwa na imani kwa sababu hatujajenga tabia ya kusoma Biblia. Soma Biblia, ukutane na ahadi za Mungu, alafu uanze kudai zile Mungu anachokusema. Tujenge tabia. Bwana Yesu sasa, tuko mwezi wa pili tu. Kuweka ratiba yako kila siku unasoma Biblia, utaelewa vizuri sana. Mungu atazungumza na wewe mambo ambayo atazungumza na wewe sio atakayezungumza na yule. Kuna ahadi zako zinazokuhusu wewe. Jifunze, jiweke nidhamu ya kusoma. Wala Biblia sio kubwa. Anza kwenye Mathayo, njoo kwenye kitabu cha Yohana. Toka kwenye Yohana anza Matendo. Na utasikia Mungu anazungumza na wewe, mwanangu nitakufanyia hiki. Nataka nitende hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jenga tabia. Kwa hiyo Ibrahim imani yake ilikuwa ni kwa kusikia kwa Mungu. Kwa hiyo alikuwa na misuli ya imani kwa sababu alikuwa anasikia. Na sisi tunawezaje tukasikia sauti ya Mungu? Kwa kujenga tabia ya kujisomea Biblia. Amina. Saa nyingine kama nyumbani kuna kelele, kuna nini, jifunze, toka nyumbani njoo tu kanisani. Hii inaitwa nyumba ya Mungu. Chukua Biblia yako, ukiona kwamba unasinzia sinzia, nunua kahawa, lamba. Amina. Kabisa, pambana. Pambana. Ukiona kwamba kila ukisoma Biblia unaanza kusinzia, unajifunze kunywa hata kahawa kwa ajili ya kupambana na usingizi. Tena ukiweka unaweka vijiko kama 4. Yaani kabisa unakata usingizi. Unajua hakuna kitu ambacho utakifanya kama haujaamua maamuzi ya ndani ya kina. To have a strong will. Yaani kwamba mimi kila mchungaji, kila nikitaka kusoma Biblia, useme hili ni pepo, ni pepo, sio pepo. Sasa nakupa dawa, nenda kanunue kale kakopo shilingi 4,000 au 5,000, kale kadogo.
Wewe unaweka tu, unalamba, unalamba, utaona kama usingizi utakuja. Nasoma tu Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usome uone kwamba Mungu ahadi ziko wapi. Utakutana nazo. Utakutana nazo mwana wa Mungu. Anasema, okay, huo mstari wa 18 tumeusoma, tusome mstari wa 19. Warumi 4:19. 1 2 3 twende. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitu ambacho naomba ukiangalia vizuri kwenye mistari hii tunayoisoma. Mpaka nikisomaga Biblia mimi sijui kila mmoja, lakini mimi waga naona kama movie. Yaani napenda yaani naposoma yani naangalia kama movie fulani. Na ukisoma Biblia ukiwa unatazama kama movie fulani utapata raha. Yaani itakupa raha. Sasa hapa Biblia inasema, niunganishe mstari wa 18, 19, 20. Asema naye aliamini kwa kutarajia asiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyoandikwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, hali akifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Yaani hakuwa anawaza juu ya mwili wake, wala hakuwa anawaza akiwa amekwisha kufika kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo la Sara. Sasa Biblia inasema tumbo la Sara lilikuwa limeshakuwa na makunyanzi na nini, miaka 90. Lakini angalia mstari wa 20. Angalia mstari wa 20. Anasema hivi, mstari wa 20 anasemaje? Tusome kwa pamoja. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Sasa sikiliza vizuri. Huu mstari is very powerful. Nimekwambia Ibrahimu hakuwa na tabia. Wewe sasa hivi unalisikia neno la Mungu. Lakini hapa Biblia inatuambia Ibrahimu akiona. Kuna tofauti kubwa sana ya kusikia na kuona. Mtu ukimwambia unajua uko mji mmoja wa Mwanza, uko pembeni mwa ziwa, alafu pembeni kuna mawe ya ajabu yamekaa juu yake, yani jiwe unaona limekaa juu ya jiwe. Sasa mtu akikuhadithia, amekuhadithia, unasikia. Lakini siku moja, ndio maana watoto wanachukua gatua, watu wengine wanaenda kuona kile walichokisikia. To see is powerful than to hear. Kuona ina nguvu kuliko kusikia. Ibrahimu hakulisikia tu neno la Mungu. Ibrahimu aliliona neno la Mungu. Aliliona. Aliliona, yani alikuwa anaona. Mungu kasema hivi. Mungu ameniambia hivi. Bwana asifiwe. Sasa ukiona unaweza ukaanza kuzungumza na kitu, watu wanasema hivi anazungumza nini huyu? Hivi anazungumza nini? Bwana asifiwe sana. Ni sawa sawa wewe umeokoka, alafu unakwenda kwa watu, kunatokea scenarios fulani, inatokea tukio fulani, naona mtu anazunguka zunguka, anajibwaga pale, wewe unanyanyuka, wewe ambaye ni mwana wa Mungu unaona unasema wewe pepo toka. Sasa mtu mwingine anajiuliza, huyu mlokole naye amechanganyika, pepo liko wapi hapa? Lakini wewe unaliona. Yule haoni, yule anaona mtu. Anaona mtu aliyeanguka na ambaye anarusharusha miguu. Wewe unaliona pepo. Sio unalisikia, unaliona. Na kwa sababu unaliona linatoka. Na kuna mambo mengi tu wewe lazima uone. Sio kusi unasema hiki hapa hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Ibrahimu Aliiona ahadi. Kuna mambo mengi unatakiwa tuyaone ambayo Mungu anazungumza. Angalia mstari huu vizuri, mstari wa 20. Anasema hivi 4:20. Anasema hivi, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akamtukuza Mungu. Akaanza kushangilia. Nimesema kuona kuna kuletea kushangilia. Amina. Tukianza kuona kile Mungu alichokisema, utaanza kumtukuza Mungu. Unaona nini? Unapotembea unaiona ahadi ya Mungu au adui amekuibia? Una ahadi ya Mungu unayoiona. Kama una ahadi ya Mungu utakuwa unamtukuza Mungu. Ukiona ahadi ya Mungu utamtukuza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata sisi tulipita, mama, tulifunga ndoa 2002, tulikaa mpaka karibu 2006 ndo tunapata mtoto. Lakini tulianza kuiona ahadi ya Mungu. Miaka 4 sio mchezo. Unamshangilia Mungu, Bwana asante kwa sababu neno lako ni amini na kweli. Neno lako tunaona ahadi ya Mungu, tunashangilia. Kuna mambo yanakuja ya kupigana, unaiona ahadi Mungu aliyoyasema, kile Mungu alichokisema. Mungu asante kwa sababu umesema. Unakamata neno unamwambia Mungu asante kwa sababu, anamwambia tu Mungu, Mungu asante kwa sababu Marko 10:11 mstari wa 23 24, Mungu umesema ninapoomba jambo lolote nisipoona shaka katika moyo wangu, bali ninaamini kwamba hilo jambo ambalo nimeliomba limetukia, limekuwa langu. Bwana asante kwa sababu Bwana nimeomba wala sina shaka. Mungu mimi sina shaka, maana mashaka ni kuwa na mgongano. Mungu sina shaka wala sioni shaka wala unajua kabisa sina shaka. Hili jambo najua limeshatukia, ninakushukuru. Yaani unaliona neno, unaliona neno, unaliona neno, unalikiri neno, unalisema neno, unalitafakari neno, unalisema neno. Ukiona ahadi ya Mungu unaianza kuisema usiku na mchana, unamwambia Mungu nakushangilia kwa sababu. Hapo nilikuwa namwambia Mungu na maneno mazito, nikasema Mungu sikuombi kwa sababu nina uhitaji, hapana, nakushukuru kwa sababu hili neno lilikuwepo hata kabla sijawa na shida hii. Kwa hiyo nakushukuru, ulisema mwenyewe mwenyewe Mungu kwa kinywa chako kwamba nikiomba lolote nisipoona shaka moyoni mwangu, lakini naamini kwamba haya nisemayo yametukia, yatakuwa ya kwangu. Baba asante kwa kuwa yameshatukia. Unaanza kushangilia, unalishangilia neno, unaishangilia ahadi ya Mungu. Sasa pasipokuwa na ahadi hauwezi ukashangilia, hauwezi ukamtukuza Mungu katikati ya ukame, katikati ya mambo hayaeleweki. Hapa tumesoma anasema Ibrahimu aliweza kumwamini kwa mambo Mungu yasiyoweza kuaminika. Lakini aliwezaje kumwamini? Alimwamini kwa sababu Mungu alikuwa amempa ahadi. Sio kwamba ilikuwa ni imani ile tunasema self cultivation, kwamba anajilazimisha kuamini. No, alikuwa anaamini ahadi. Imani yetu inatokana na kile Mungu alichokisema. Tunaking'ang'ania kuliko tunavyoweza kung'ang'ania kitu kingine. Tunaking'ang'ania mpaka tunakiona. Amina. Amina. Kuna imani ambayo ni self cultivation. Unamwambia mtu, yani ni kujilazimisha. Hivi unamwamini Mungu? Hapana, hapana mpendwa, mimi namwamini Mungu. Unamwamini Mungu. Unamwaminije Mungu? Unawezaje ukamwaminije Mungu? Unamwamini Mungu kwa kila alichokisema. Haumwamini Mungu kwa kujilazimisha. Na hicho kwa sababu unaamini Mungu alichokisema, inaweza ikachukua hata mwaka mmoja, mwaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, kwa sababu una neno unaweza ukastahimili, unaweza ukapita kwenye misukosuko, lakini wakisema ninamwamini Mungu, alichokisema hawezi kusema uongo. Hata wanadamu wote waonekane ni waongo, lakini Mungu ni kweli. Na alichokisema kwangu hatakitimiza. Una ahadi uliyosikia kutoka kwenye neno. Hiyo ndo imani ya Ibrahimu. Sio kwamba ninaamini tu. Ninaamini tu. Unaamini nini? Ninaamini tu. Unaamini nini? Mimi sio imani tu ya kufikirika. Sio imani ya kufikirika. Imani yenye ahadi.
Amina. Angalia mstari wa 19. Anasema hivi: yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, hali akifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara, lakini akiona ahadi, akiona ahadi, akiona ahadi ya nani? Ya Mungu. Lakini akiona ahadi ya Mungu, lazima uwe na ahadi ya neno. Akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. 21, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Bwana Yesu sasa. Tuko pamoja? Unauona mstari wa 21? Anasemaje? Tusome kwa pamoja. 1 2 3 twende. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Huku akijua, yani uhakika wetu unatokana na kile Mungu alichokisema. Nikijua hakika Mungu aweza kufanya kile alichokisema. Mstari wa 23 unasemaje? Walakini haikuandika kwa ajili yake tu. Unaona haya mambo hayakuandikwa kwa ajili ya Ibrahimu tu. Hizo kanuni ambazo nimeendelea kuzieleza hazikuandikwa kwa ajili ya Ibrahimu tu, kwamba alihesabiwa, kwamba ilihesabiwa kwake. Mstari wa 24, bali na kwa ajili yetu. Haya mambo, hizi kanuni ninazozungumza ni kwa ajili yetu. Havikuandikwa kwa ajili ya Ibrahimu tu. Viliandikwa hizi kanuni kama tunataka tuone mambo yakitokea, na kwa ajili yetu. Viliandikwa kwa ajili yetu. Mstari wa 24 inasemaje? Bali soma kwanza mstari wa 23. 1 2 3 twende. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu. Na sisi tunamwamini, hivi ameandikwa, tunamwamini Mungu aliyemfufua, anayefufua vitu. That is our faith. Tunamwamini Mungu anaye kitu hakipo. Sasa itakuwaje? Ninamwamini Mungu anayefufua. Hiyo itakuwaje? Atafanya. Kutokea wapi? Sijui, ila atafanya. Kwa nini? Ameahidi neno lake. Imani yangu sio kwa namna ninavyojisikia leo. Imani yangu imesimama kwa kile Mungu alichokisema. Ahadi yake haivunjiki. Ibrahimu alimwamini Mungu katikati ya kutokuwa na tumaini. Ibrahimu alimwamini Mungu katikati katika nyakati ambazo hazikuwa na tumaini ndani yake. Yaani unamwamini Mungu katika nyakati ambazo hakuna tumaini, hakuna mahali pa kushikia umwamini Mungu. Alikuwa na umri wa miaka 100 na mke wake alikuwa na umri wa miaka 90. Wote walimwamini Mungu, ingawa alijua kwamba tumbo lake la uzazi lilikuwa limekufa. Hakukuwa na matarajio hata kidogo, lakini imani ilitokana na kusikia neno la ahadi ya Mungu. Imani ilitokana na kusikia ahadi. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu alikuwa na sehemu yake ya kufanya. Amina. Mungu aliahidi. Yaani ni na Ibrahimu akaitika.
Amina. Ngoja nimalizie hapa. Hebu soma Waebrania pale. Waebrania 6:13-15. Naomba tusome kwa pamoja ili tuweze kuona kile ambacho Mungu anasema. 1, 2, 3, twende. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapia, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa uvumilivu akaipata ile ahadi. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu aliahidi kwamba atambariki na kumzidisha Ibrahimu. Ibrahimu alisikiliza lile neno la Mungu, akaamini na kungojea litimie. Alisikiliza ahadi ya Mungu na kungoja kwa muda mrefu ili kuipokea, mpaka akaipokea. Ibrahimu alikuwa anapokezana na Mungu. Kile Mungu alichosema naye alikuwa anaitika. Nimalizie jambo la nne. Ibrahimu aliamini kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kutimiza ahadi alizotamka. Amina. Lazima na sisi tuamini, tujue kwamba Mungu anao uwezo wa kutimiza kile anachotamka kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anao uwezo wa kutimiza chochote, chochote, chochote anachosema kwetu. Yaani usitie shaka. Warumi 4 mstari wa 21, Biblia inasema huku akijua hakika ya kuwa Mungu haweza kufanya yale aliyoyaahidi. Alijua hakika ya kuwa Mungu ana uwezo kufanya kila alichokiahidi. Kwa hiyo alihesabiwa kwake kuwa ni haki. Ibrahimu alikuwa na hakika kwamba Mungu kila alichokisema, alichokiahidi, alichokitamka, alikuwa na uwezo wa kukitimiza. Kwa hiyo imani ya Ibrahimu haikudhoofika, bali ilizidi kuwa na nguvu. Imani ya Ibrahimu haikudhoofika. Alikuwa anamwamini Mungu. Na mimi nakuomba kwa jina la Yesu, imani yangu na imani yako isidhoofike. Uamini kwamba Mungu anao uwezo wa kutimiza kila anachokisema. Haijalishi kwamba unaonaje, lakini maadamu Mungu ndiye amesema, imani yako isitikisike. Amina, isiyumbe kwa namna yoyote. Amini tu kwamba Bwana atakitimiza. Naomba tusimame. Bwana wa Mungu, tunapokuwa tunatafakari wana wa Israeli walipokuwa wanatoka kule Misri, walikutana na nyoka wa sumu kali sana. Lakini walipomlilia Mungu, Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, alafu muinue juu. Kila atakayemtazama huyo nyoka wa shaba, hata kama atakuwa amegongwa na nyoka wa sumu, ile sumu itakuwa dissolved. Hiyo sumu itayeyuka ndani, haitafanya kazi. Lakini yule atakayefocus kwenye wale nyoka, asimwangalie yule nyoka wa shaba, ile sumu itammaliza. Ni vizuri tumwangalie Yesu Kristo, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba jangwani. Wote waliomtazama yule nyoka wa shaba wakapokea uzima, wakaishi. Ndivyo mwana wa Mungu ameinuliwa sasa, ili kila mwaminie, kila mtazamaye apate uzima katika yeye. Yule ndiye nyoka wa shaba wa wakati wetu. Yesu Kristo ndiye ameinuliwa, ili kila anayemtazama, hata kama tunagongwa na nyoka wa sumu, tukiyainua macho yetu ya imani, tukaiangalia ahadi yake isiyovunjika, tutakuwa salama. Tutapita jangwani, tutapita kwenye maeneo ambayo hayawezekani, tutauona mkono wa Bwana ulionyoshwa. Tazama, wewe ni Bwana Wote wenye mwili, je, kuna gumu lolote usilo Yawe liweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote usilo liweza? Baba, asante Mungu wa pekee Bwana. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya mapenzi yako makuu uliyotupenda katika mwanao Yesu Kristo. Asante kwa sababu Mungu wa pekee, neema yako ni kubwa mno kwenye maisha yetu. Asante kwa kila mtoto wako ambaye ameweza kulisikiliza neno lako, neno lako lenye uzima, neno lako lililo hai. Na kila akuaminie Bwana, na kila akutazamaye Bwana, na kila ionayo ahadi yako Bwana, acha Mungu akutukuze. Acha Mungu neno lako litimie kwa kila mmoja wetu. Acha Mungu ahadi yako ambayo Bwana isiyovunjika itimie kwa kila mmoja wetu. Bariki kila mmoja wetu. Bariki kila mmoja wetu. Mzidishie mema na fadhili katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.